Je, kuna uwezekano huo? Tuko nao studioni Mohamed Abdullahi ambaye ni mjuzi wa maswala ya siasa na uongozi, karibu sana. Naam, na pia tuko naye wakili Alutalala Mukhwana. Kwanza kabisa kwa muktasari tu, kwa ufupi tueleze Mohamed, hali ya leo umeiona vipi?
Hali ya leo katika maeneo Nairobi na maeneo fulani fulani isipokuwa katika sehemu za magharibi imekuwa tulivu. Ilikuwa kama siku ya Jumapili, hapakuwepo na matatizo na hapatakuwa na watu wengi sana, hasa hapa mjini Nairobi. Mimi nimetembelea sehemu nyingi katika mji wa Nairobi na kwa jumla mbali na sehemu za Kibera hapakuwepo na matatizo yoyote. Nimefika mpaka sehemu za Eastleigh, kwa hiyo madhara ile ya chini sijui, lakini kwa jumla
Na kwa hivyo kwa kuangalia hali ilivyo, vile ambavyo unatutajia kwamba idadi ya waliojitokeza ilikuwa ni ndogo mno ikilinganishwa na chaguzi za awali, hilo ni jambo ambalo linakutia wasiwasi kwa sababu umezuru sehemu hizo ukaona watu ni wachache, wengi wamesusia kura hii. Ni jambo ambalo linakutia wasiwasi.
ndio hilo jambo lipo kwamba watu wengi hawakupiga kura. Watu wengi, kuna sababu nyingi ambazo watu hasa hapa mji wa Nairobi hakuweza kupiga kura, ingawaje ile idadi ya kawaida haikuwepo hapo. Kuna watu wengi ambao walikuwa wanapiga kura katika mikoa na hao hawakwenda kwenye mikoa yao. Kulikuwa na mvua wakati fulani mjini Nairobi, hiyo pia ilikuwa sababu nafikiri, na pia nafikiri kwa jumla kumekuwa na hali ya wasiwasi kwamba watu wana hofu yatatokea nini, ingawaje hapa kutokea chochote, lakini kupiga kura leo ilikuwa ni kwamba hakuna kiu kabisa.
Na wakili, tukija kwako, kuna hili linaweza kutumiwa kama sababu ya kufutilia mbali kura hii, kwamba idadi waliojitokeza ilikuwa ndogo mno, pia kwamba hali ya usalama ama utovu wa usalama ilisababisha kuvurugika kwa kura hii na hata kufutiliwa mbali kwa kura katika kaunti 4. Je, hilo ni mojawapo ya sababu ambazo huenda zikasababisha kufutiliwa mbali kwa kura hii?
Asante Binti Kananu, kidogo roho yangu imekereka na lile tukio ambalo limeonyeshwa pale. Viongozi wetu kidogo naona wametudharau, maana unapofika kiwango cha Mheshimiwa Murkomen, yafaa ujue kwamba si tu wafuasi wako wa chama chako ambao yafaa waheshimu, lakini yafaa waheshimu kila mtu. Matamshi yako lazima niyo ni matamshi yenye heshima na yenye ukomavu. Leader of majority in any country ni mtu mkubwa sana. Kwa hivyo kidogo, Zubeda, naona leo viongozi wetu wanatudharau, maana maongeo yako kwamba hata ukinunulia chai bwana, nitakuja tangaza kwenye runinga kwamba wanazungumza sasa, lakini tuko hapa na nitawanunulia chai. Mimi naomba viongozi wasiwashe moto nchini. Wananchi leo wamekuwa na amani. Tangia mwanzo nimekuwa studioni mwanzo, tangu mwanzo wapi kulikuwa na amani nchi nzima. Nairobi kumekuwa na amani. Jioni tu ndio tunaanza kusikitishwa, tutasikia Anyang' Nyong'o anasema kwamba kwake mtu mmoja ameuawa, nasikia watu wamepigana kwingine, lakini kwa ujumla wananchi wamekuwa ni wenye amani na utulivu. Waliopiga kura wamepiga, wasiopiga wamebaki nyumbani, isipokuwa tu visa vichache ambavyo tumeviona. Kwa hivyo mimi ningependa kusema hivi, naomba viongozi wetu wawe ni wenye ukomavu. Kitendo kidogo kama hicho kitawasha moto mkubwa nchini. Na Mheshimiwa Murkomen, ingalikuwa wewe ningeomba msamaha. Hiyo sio tabia ya kiongozi wa kimo chako mbele ya halaiki.
Lakini wengine pia walikuwa na sababu yoyote ya kuwavamia.
Naja. Ningalikuwa wewe ningeomba msamaha kwa sababu hiyo tabia si nzuri kwa vijana wetu, si nzuri kwa taifa zima. Mheshimiwa Oluoch alivyokuja naye akachukua vile vipasa sauti kuviweka chini, si heshima pia, maana jambo baya halisuluhishi kwa kukosea jingine. Si vema kuja kutoa zile vipasa sauti na ikawa sasa imekuwa ni vuta ni kuvute. Kwa ujumla, Binti Kananu nasema hivi, uongozi wa nchi umekuwa kidogo si wenye ukomavu, una utoto mwingi, kwa heshima kubwa kwa viongozi. Na naomba kwamba viongozi wale wawili wa kule juu, Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga, wajue kwamba lolote likitokea lawama si kwa hawa vijana hawa ambao wanazozana hadharani, wanaochafuliwa sifa zao na ambao matatizo yatakuwa ni kwenye mikono yao ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga. Hivyo waambie viongozi wao wawe ni wenye heshima na adabu mbele za taifa, tunahitaji kuheshimiwa. Nikishamaliza hilo niseme hivi, maeneo ambako kura zimesimamishwa ni maeneo manne, lakini IEBC katika kawaida yake ile ya kuwa na mambo ficha ambayo hatuelewi, hawajatuambia ni yapi yaliyojiri katika maeneo mengine nchini. Bahati nzuri kwa Wakenya, Kwamba katika enzi hii ambayo ni ya kidijitali, hata wasipotuambia pale, tutapata kujua kinachoendelea. Mimi ni mwenye kuita observer wa LSK, na leo hii nimepata fursa kuzunguka katika Nairobi, na ukweli ni kwamba wananchi waliojitokeza ni wachache sana ikilinganishwa na miaka iliyopita, na sababu zinaweza kuwa ni hizi. Jambo la kwanza, kuna wananchi ambao kihalisia hawana haja na NASA, hawana haja na Jubilee. Haja yao ni kwamba kura ipigwe, maisha yaendelee, lakini wamekasirishwa na namna ambavyo viongozi wetu wameonyesha. Jambo dogo ambalo sisi watu wadogo tunaweza suluhisha limekuwa ni jambo kubwa. Sasa hayo mangumi ndio nayaona. Kuna wale ambao wamesusia, si wa Jubilee, si wa NASA, hawajajitokeza. Na ndio maana umeona hesabu, kwa mfano kama katika maeneo ambayo ni maeneo ya Mheshimiwa Rais Kenyatta, bado idadi ilikuwa ni ndogo. Jambo la pili, katika maeneo ambayo yanamwenzi Mheshimiwa Kenyatta, mara nyingi kujitokeza kwa watu wake kumekuwa ni kwamba Raila Odinga, njooni jamani, msipokuja Raila Odinga achukua. Sasa imekuwa lengo ni Raila Odinga, lakini sasa Raila Odinga ashajiondoa. Kwa hivyo hiyo pia ni moja ya sababu ambazo zinaweza fanya kwamba katika maeneo ya Mheshimiwa Kenyatta watu hawasijitokeze, maana sasa ile bidii haipo, yule aliyekuwa ananuiwa kuondolewa asipate mamlaka amejiondoa. Jambo la tatu, katika sehemu ambazo ni ngome za Mheshimiwa Raila Odinga, bila shaka wametii mwito wake na hawajajitokeza, iwe ni sehemu za kaka zetu, dada zetu Wajaluo, Waluhya, Wakamba, Wagiriama, Mijikenda, wote hawajajitokeza.
Shikilia hapo wakili, tutakuwa tukirudi kwako muda usio mrefu, kwa sababu naarifiwa kwamba kura katika kaunti ya Machakos hesabu imekamilika na hivi sasa tumpate Patrick Amimo atuarifu na nini ambacho kinaendelea baada ya hesabu ya kura kukamilika. Patrick, nini ambacho kinaendelea sasa? Je, mshindi tayari ametangazwa?
Asante sana, asante sana. Hapo ni kwamba matokeo ya uchaguzi hapa tayari vituo wamemaliza kuhesabu kura, ambapo tunaona kwamba katika kituo hiki kulikuwa na wapigaji kura karibu kimesajiliwa wapiga kura tuseme karibu 3200, lakini kati ya wao wapiga kura ni wale tu 396 waliojitokeza kupiga kura, na kati ya hawa 399 waliojitokeza, Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzua kura 381 na waniaji wengine wale waliosalia wengine saba, kila mmoja akapata chini ya kura mbili. Kama tuseme kama kuna kituo kimoja Kaluya alipata kura moja, pengine yule aliwahi kupata hapa ikakuwa Dida akapata kura mbili, ule Nthiga akapata kura moja, Aukota akapata kura moja na Kavinga akapata kura moja. Na pale kidogo tukapata kuwa kuna baadhi wale walipigia Raila Odinga kura, japo kuwa alikuwa amejiondoa kwenye shughuli hii, watu karibu tuseme watu karibu 12 waliweza kumpigia Raila Odinga kura. Kwa hivyo kati kituo hiki tunaona idadi kama kati ya watu 396 waliojitokeza ni chini ya 10% ndio walioweza kushiriki katika zoezi hili kujitokeza kupiga kura hapa kati ya wale waliosajiliwa. Kwa hivyo tumeona imeenda kuwa idadi waliopiga kura hapa ilikuwa ni chache zaidi, kwa chini ya 10%. Kwa hivyo ndio mambo yanavyoendelea, na kidogo pia ni kama hapa na mji wa Machakos kidogo inaonekana kumekuwa na rabsha wakati wa jioni hii, ambapo kumekuwa sasa katika mji huu kumekuwa na vitoza machozi, kumekuwa na baadhi ya maandamano hivi, na inaelekea kumekuwa sasa ni kama mji huu wa Machakos wakati huu ni kama maafisa wa polisi wameanza kukabiliana na wananchi wakati ambapo labda shughuli ya kuhesabu kura ilipokuwa ikiendelea. Kwa hivyo ni kidogo tu sasa hivi hapa hivi wananchi wameanza vitoza machozi vimeweza kurushwa sehemu mbalimbali katika kituo. Nafikiri pale nasikia taarifa ninazonifikia ni kwamba ilikuwa pale eneo la Mulu Mutisia ambapo rabsha hii ilianza, na pale kidogo maafisa wakaweza, polisi wakaweza kufika pale na kujaribu kuzuia watu kuingia katika eneo hiki kituo hicho, na tumeona kuwa mji wa Machakos kumekuwa na ile hali ya hatihati na vitoa machozi sasa ndivyo vimemiliki mji wa Machakos kwa sasa, pale ambapo maafisa wa polisi wanakabiliana na wale baadhi ya wananchi waliokuwa wakijaribu kuandamana, kujaribu labda kuzuia kuhesabiwa kwa kuendelea kuhesabiwa kwa kura ama kusafirishwa kwa yale masanduku hadi kituo cha kuhesabu kura. Kwa hivyo ni hayo tu kutoka hapa Machakos, mji kaunti ya Machakos, katika kituo hiki cha Muthini, cha shule ya msingi ya Muthini.
Naam, shukran sana. Ni mwanahabari wetu Patrick Amimo ambaye amekuwa akifuatilia shughuli ya upigaji kura katika kaunti ya Machakos. Kura imehesabiwa na sasa hivi kati ya wale 2200 ambao wamesajiliwa kupiga kura katika sehemu hiyo, anatueleza 396 tu ndio walijitokeza, na kufikia sasa kutokana na zile hesabu, Rais Uhuru Kenyatta amepata takriban kura 381, wale wengine wamepata kura moja, kura mbili, na amesema japo kinara NASA Raila Odinga alikuwa amejiondoa, pia kuna wale ambao wamempigia, japo kuna zile harakati ambazo wanasema zilikuwa za kutaka kuzuia kura hiyo kuhesabiwa, lakini polisi waliweza kutuliza hali na kura ikahesabiwa. Wakili, ulikuwa ukizungumza pia, unaweza kuambatanisha na kile ambacho kimeripotiwa sasa hivi kutoka Machakos.
Naam, binti Kananu, nilikuwa nasema kwamba katika maeneo ambayo yanamwenzi Mheshimiwa Raila Odinga wameitikia mwito wake wa kususia uchaguzi, na ambalo limenipendeza kidogo ni kwamba kwa ujumla hakukuwa na fujo kwa ujumla, na hilo ndilo tumesema sisi kwamba lazima tuheshimu haki za kila mmoja wetu, anayetaka kupiga kura, asiyetaka kupiga kura. Na visa vichache ambavyo tumesikia kuwa kuna kufyatulia risasi na kuna watu wamejeruhiwa, nasikia mmoja wawili wamekufa Kisumu, ni la kusononesha sana sana, halingelitokea, na maisha kila Mkenya ni muhimu. Kule ambako tutasikia sasa upande wa Machakos sasa 2000 na waliojitokeza kupiga kura 300. Hiyo ni taswira ambayo tutaiona ikienea katika sehemu nyingi sana za taifa. Na nilivyosema ni kwamba watu hawatojitokeza kwa wingi kwa sababu zile sababu nilizosema. Lakini ikumbukwe kwamba hizi kura si kura, si kinyang'anyiro. Kinyang'anyiro hakiko na timu moja dadangu, si kinyang'anyiro. Hili ni zoezi ambalo tumeshurutishwa kuingia kwa sababu katiba ilisema hivyo na kwa sababu Justice Maraga alisema hivyo. Lakini viongozi wangelikuwa ni wenye sikio la kutii, tungelizungumza kama taifa kabla ya siku ya leo. Maana kitakachotokea kesho, yale maeneo ambayo hayakupigiwa kura, katiba inaruhusu IEBC kuendelea kutangaza matokeo na waangalie kwamba yale matokeo, yale maeneo bunge ambayo hayakushiriki kura, je, ukihesabu kwa jumla idadi ya wale waliosajiliwa kupiga kura, ikiwa haitobadilisha matokeo ya ujumla, basi IEBC katika hicho kipengele ambacho kinasimamisha hizo kura, kipengele cha 54 cha sheria ya kura, kinaruhusu kutangaza mshindi, na huyo mshindi akatawazwe kama rais. Na naona mimi ni kwamba hiki ambacho chaitwa kinyang'anyiro lakini si kinyang'anyiro kitatuzalishia rais, naye atakuwa ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Naam.
Lakini sasa hapo ndipo kitumbua kitaingia mchanga, maana NASA sasa NRM ishasema kwamba hawatokubali lolote litakalo kwa yule rais atakayechaguliwa, kwa naibu wake huyo, na kwa Matiang'i ambaye ni waziri kaimu mshikilizi katika Wizara ya Ndani na Usalama.
Na mtazamaji, tunazidi kufuatilia matukio ya kura kutoka sehemu mbalimbali, na sasa hivi namuona mwanahabari wetu Eugene Anangwe pia ambaye yuko nchini Rwanda, ikiwa ni mojawapo ya nchi za ukanda wa Afrika Mashariki ambako kura ilipigwa. Anasema matokeo ya kura yashatangazwa, ambapo kati ya wapiga kura waliosajiliwa ama waliosajiliwa wa Kenya wanaoishi katika taifa hilo 875, 286 ndio walijitokeza kupiga kura, na kulingana na matokeo ya hivi sasa anasema Uhuru Kenyatta amepata takriban kura 272, Raila Odinga kura 7, Ekuru Aukot kura 4, Joseph Nyaga kura 1, zile ambazo zimekataliwa ni kura 2. Tukiwa kwako Mohamed, kwa kile ambacho amekisema sasa, ndio Rais Uhuru Kenyatta huenda akatangazwa ndio mshindi kwenye kinyang'anyiro hiki, wakati ambapo NASA nao wamesema hawatamtambua kama rais ambaye amechaguliwa kwa njia ya haki. Je, kama taifa tunaelekea wapi? Kwa sababu migawanyiko tayari imeshuhudiwa leo. Wengine wamesusia, wanasema hawautambui uchaguzi huu, lakini sasa uchaguzi umeendelea, ule ambao wanasema tumeshurutishwa kushiriki kama taifa. Tunaelekea wapi katika kama taifa?
Zueda, ni kweli yako kama ulivyosema, lakini ningeongezea tu kusema kwamba si huenda kwamba Uhuru Kenyatta atatawazwa, lakini atatawazwa na yeye ndiye atashinda huu uchaguzi huu. Uchaguzi unategemea ni nani ambaye amesimama.
Sasa itakuwa ni hoja ya kifalsafia, falsafa kuzungumza kuhusu je, watu wa upinzani walikuwa wanatakiwa wa NASA washiriki katika uchaguzi huu au katika mkakati wao walifanya makosa strategic yao, yani walivyopanga wenyewe walifanya makosa, kwamba wangeendelea kulalamika mpaka mahali pa mwisho. Kwa sababu kuna swali lingine tunanaye wakili hapa sasa, hata pengine wao hawawezi kwenda katika mahakama kama NASA kusema kwamba uchaguzi haukufanyika kwa haki kwa sababu wao hawakushiriki katika uchaguzi mara ya kwanza. Sasa sijui tutaelezwa hilo swali, lakini yeyote ambaye angeshinda katika uchaguzi huu, yeyote ambaye angeshinda katika uchaguzi huu, ukweli wa mambo ni kwamba nchi imegawanyika, na imegawanyika kwa bahati mbaya katika sehemu nyingi kwa misingi ya kikabila.
Na katika hii huku kugawanyika, endapo Rais Uhuru Kenyatta atatangazwa mshindi, iwe ni leo au wakati ambapo IEBC itatangaza mshindi, je, kibarua ambacho kinamsubiri sasa atakiweza? Tukiangalia muktadha wa jinsi ambavyo taifa limegawanyika kwa hivi sasa.
Hilo ni swali moja. Tayari watu wa upinzani wamesema hawako tayari kuzungumza na serikali, wanaona kwamba kumekuwa na uonevu. Kumbuka kwamba tetesi zao mara ya kwanza ilikuwa kwamba tume ya uchaguzi yenyewe haikuwa halali na kwamba vile ilivyo ilikuwa inatakiwa ibadilishwe. Na tume kwa upande wake, tatizo kubwa ambalo tunalo katika taifa letu kwa sasa ni zile taasisi ambazo zinatakiwa ziwe huru zimekuwa ni taasisi ambazo kwa sasa zinanyoshewa mikono. Ni kwamba tuna matatizo ikiwa taasisi hizi kama kwa mfano Supreme Court au mahakama au kama commissions hizi ambazo zipo au hata commissioner of police akisema kitu fulani, mtu muhimu sana, inatakiwa kwamba mataifa yaliyoendelea ni kwamba akisema mtu kama huyo inajulikana kwamba polisi wa taifa wamezungumza, na kwa hiyo ni jambo la muhimu. Lakini sasa inakuwa ni kwamba tunawatuhumu wote, imekuwa ni hali ya kutuhumiana katika taifa. Kwa hiyo rais atakuwa na kibarua kigumu kabisa. Umesikia ukabila sasa hivi waziwazi, yule bibi akiambiwa hapa kwamba mpende msipende serikali ni yetu. Sasa mambo kama hayo, sasa tuko miaka 50 Kenya, tumeendelea muda huo wote na watu wana mawazo hayo ya kikabila ambayo yapo. Na nitakubaliana na bwana wakili hapa alivyosema, ni kwamba alisema kwamba hawa ni kama watoto, hawa wanakuwa kama watoto. Si watoto, watoto wengine ni wazuri, hawa ni watoto watundu, wale watoto ambao hawana adabu. Mtu mzima ambaye umechaguliwa na watu kuzungumza maneno ya matusi na kumtukana bibi, pengine mke wa mtu, katika jukwaa kama hilo na kuzungumza maneno ambayo ni ya aibu kabisa katika television watu wote wanatazama na unajua tu, yani unajua hii ndio hali iliyoko. Na kwamba kusema kweli bahati yetu moja mbaya ni kwamba mambo mengi na kitu kimoja ambacho pengine ningewaeleza, unajua mimi ninavyoona hawa jamaa wengi wote hawa, hata wale watu ambao wanasema wanaunga mkono hawaungi mkono, ni washabiki tu wa tumbo zao, sio watu wenye misingi. Zamani tulikuwa na wanasiasa katika nchi hii ambayo tulikuwa na wakina Muliro, tulikuwa na Ole Tiptip, tulikuwa na Sagini, tulikuwa na Gichuru. Walikuwa watu wa maana, watu wenye msimamo. Mzee Kenyatta, kulikuwepo na Moi, kulikuwa na Odinga, kulikuwepo na Shikuku, kulikuwa na watu kutoka Coastal na Ngala, watu wa
Naam.
Robert Matano.
maana. Robert Matano, kulikuwa na watu ambao unajua kweli Kibaki walikuwa ni watu wenye heshima zao.
Naam. Naam.
Lakini siku hizi tuna tatizo kubwa kabisa, na kwamba kazi ambayo ni muhimu sana imeanza kushikiliwa na vijana ambao kusema kweli hata siamini kwamba wana imani na yule mtu ambaye wanamuunga mkono.
Naam.
Yani unajua ni sycophants. Na watu ambao ni sycophants unajua huwezi kuamini.
Naam.
Huwezi kuamini kabisa.
Na tutakuwa tukirudi kuendelea.